Siku ya leo Hamisa Mobetto amepata shavu dili jingine la kuweza kutangaza rasta nyingine za kiwanda cha Prima Afro kwa wanawake wa kibongo kutokana na aina yake ya urembo. Tuko naye kwenye exclusive interview. Hamisa, hongera.
Asante sana.
By the way, utatumia namna gani kuweza kuhakikisha kwamba unatangaza vizuri hizi rasta?
Kuna njia nyingi, kuna njia za kutumia mitandao yangu, social media platforms, na pia kuna activations ambazo kama sisi na kampuni ya Prima ambayo tutakuwa tunafanya. Hiyo ni kwamba tunaweza tukawa tunaenda kwa wauzaji wa nywele either Kariakoo ama sehemu nyingine hata Sinza, na pia tutakuwa tunafanya activations za saloons ambazo kwa mtu yote ambaye ana saluni yake anapenda Hamisa amsuke, hatuchagui kokote ulipo, tutakufuata.
Okay.
Hata kama ikiwa mkoa pia tunaweza tukaja. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye tu ni kwamba unaweza uka comment kwenye platform zangu za social media, kwenye account yangu ya Instagram Hamisa Mobetto, na tukakufikia ulipo.
Okay, wakati mnasaini mkataba walikuambia kitu gani zaidi kiliwavutia wao kukuhusisha na yeye na si warembo wengine?
Waliona jinsi ninavyochapa kazi. Unajua mimi napenda kufanya kazi na ni wanawake wachache sana ambao tupo sisi maceleb ambao wanapenda kufanya kazi. Mimi na watoto na familia na watu wengi sana ambao wananizunguka ambao wananitegemea. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu mmoja wapo ambayo inanipa motisha mimi kila siku kuendelea kufanya kazi, na pia wao wameona kwamba huyu anafaa, kwa sababu I think it's the way I handle myself kwenye social media platforms na pia kwenye kazi zangu kiujumla. Yeah.